Mtazamaji, leo katika exclusive interview bana, tumekutana na Msomali mwenyewe Bamkali. And as you know bana, sasa hivi mtandaoni kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, tukaona hata huyu ni mwanetu bana, tukaona kuna kitu kipo sawa, ni vyema tumcheke, alafu tuone mambo yanaendaje. Na kwaje my brother?
Kama kaa fresh.
Mnyama bana, always unapoa mzee wangu, unazingatia sana kodi.
Hamna mwanangu, kawaida si unajua.
Hivi kwenye mavazi ni mtu ambaye unapoa mwenyewe ama kuna mtu special ambaye anakuvalisha?
Ah, mimi napoa mwenyewe. Si unajua nishajijua kwamba nikivaa hivi nikiwa hivi nitakuwa hivi fresh yani. Yeah.
Bana, kwanza hongera goma letu la Mamkali, unajua limeenda sana mjini mzee wangu, tunaona ndege, mashows mengi na nini. So far ni ngoma ambayo tunaweza kusema imekupa mafanikio makubwa ambayo hujawahi kuyapata kabla kwenye muziki wako.
Yeah, ni kweli imenipa mafanikio makubwa sana na pia namshukuru Mungu sana. Yeah.
Lakini nikiangalia kitu kingine, ngoma zako nyingi hujatoa video kama nitakuwa sijakosea.
Yeah, ni kweli.
Ya, sababu tukianza si unajua hata Mamkali pia tujatolea video. Kwa nini?
Yeah, ni uwekezaji tu. Si unajua bwana, tunataka tufanye kitu kikubwa mwanangu, lakini kwenye Mamkali huku pia ni hivyo hivyo, lakini tutafanya video. Yeah.
Na au pengine labda kuna mtu akanasema labda kufanya video ama Mamkali inakuwa ngumu kwa sababu sasa hivi bwana G wetu tena hatupo naye na vitu kama hivyo.
Hamna, inawezekana tu vovote, kwani video si hata mwenyewe naweza nikashuti nini fresh tu yani, na mtu mwingine kama yeye kazingua, lakini hajazingua na ndio maana sijafanya peke yangu. Kwa hiyo tutafanya tu. Yeah.
Yani hajazingua kwa maana gani? Sababu ukisema hajazingua unajua kuna mtu anaweza kabaki nje ya panda.
Ukija kwenye swala la kazi, hii nimeongelea kazi. Nimeongelea kazi. Kwenye kazi hajazingua, so naweza nikamcheki, oh, njoo tufanye video fresh akaja. Yeah.
Hivi sasa hivi uhusiano wenu upoje wewe na Gigy Money?
Sasa hivi ni mshikaji tu, unajua kwamba leo vipi kama kawa tunaonana tu hivyo yani. Yeah.
Na umeridhika kuwa na ushikaji naye ama kuna kitu ambacho ulihitaji zaidi? Kwa sababu bwana mlikuwa wapenzi au ile ilikuwa ni kiki?
Yeah, tulikuwa wapenzi. Sababu ya mimi kulizika, si aliniomba bwana, naomba tuwe hivi kwa sasa, tusiwe hivi. Mimi nikiwa kama muelewa, afu si unajua bwana, huwezi ukaforce sana. Kwa hiyo nikakubali, nikamwambia fresh, haina noma. Yeah.
Alikuomba mwenyewe bwana Msomali,
Aliniomba na ndio maana nimelizika fresh.
lakini sio kwa ubaya yani.
Sio kwa ubaya. Mwenyewe yani kaniomba kwamba naomba tusionane wabaya kwa sababu ni moyo wangu umeamua kufanya hichi na hichi na hichi. So nakuomba ulizike na hichi ambacho nitakachokuambia. Nikamwambia sawa, nimelizika na hicho ambacho ulichoniambia. Haina noma.
Haukuumia bwana? Kwa sababu je na G bwana mlikaa muda mfupi, lakini mlikuwa mnapendwa sana na mashabiki, yani watu wengi walikuwa wanaipenda sana kapo yenu, Mamkali, Bamkali. Au kuumia labda kuona da G tena nilikuwa nishakuzoea na nini?
Niliumia mwanangu, si unajua mapenzi hisia baba. Mtu akicheza na hisia kidogo mchongo unakuwa mchongoma, au sio bwana? Kwa hiyo niliumia kwa namna moja au nyingine, ila hakuna marefu asiokuwa na ncha. So niliamini kwamba ncha imefika mwisho, basi sina budi kufanya hivi yani.
Mlikaa kwa muda gani?
Nahisi ndani ya mwezi mmoja hivi na nusu hivi, kwa sababu yani unajua yani ilikuwa ni watu, unajua ilikuwa ni kama vile tupo mwaka unajua ya, lakini hatukuwa na muda sana mimi na yeye. Yeah.
Na alikuwa anakujaga Mbagala au ulikuwa unaendaga kwake Goba kule? Sababu sana kaa Goba.
Mbagalani lazima, si unajua Mbagala mabegani.
Alikuwa anakuja kabisa magetoni, watu wanamuona nini?
Fresh magetoni nini baridi kabisa Mbagala nini fresh, na mimi one time naenda Goba kama kawa yani. Yeah.
Sasa mzee wangu, kwa jinsi ambavyo umeongea tu, tukiobserve umeonekana ni mtu fulani ambaye ni roho safi, umekunjua. Lakini jana mimi mwenyewe pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa pale, tulifanya interview na Gigy pamoja na Licky Tones ambaye sasa hivi ndio yupo naye kwenye mahusiano. Lakini Licky alisema bwana yeye hakujui yani, kwa sababu tulikuwa tumeuliza swali kuhusiana na wewe na Gigy, afu akasema Msomali ndo nani? Ni kama vile hakujui. Clip nadhani uliiona, na wewe ulivyoiona bwana ulipokeaje?
Kwa upande wangu mimi ile clip imenipa hasira. Simaanishi hasira ya kutaka kupigana na mtu au kujibizana na mtu, au sio bwana? Kitendo cha mtu kusema simjui mtu fulani Afu mimi napambana nijulikane katika jamii kwamba yani watu wanifahamu mimi ni nani, nafanya kazi gani na issue gani. Iliniuma kwa sababu naona kumbe mimi sijulikani eh. Mjomba kanitia hasira nijulikane zaidi, unajua. So unajua, so na siwezi pia nikajulikana na wote. Kwa hiyo kama yani jui fresh, yani noma baridi yani, si unajua zile yani jui. Ila mimi namjua.
Au
Mimi namjua, simfahamu ila namjua.
kupitia ngoma zake.
Ya kupitia ngoma zake, ya kupitia ngoma zake, kupitia mpenzi wake G, umeona bwana, ya nimemjua kwa mtindo huo hapo, lakini sikuwa najua anaitwa nani. Ya nilikuwa namjua kwa face kwamba ndio yule pale, mtu fulani yule.
Kuna mtu akanasema kwamba umemwibia demu wake, yani alisema hiyo kauli. Ni kweli wewe mshikaji ulimpokonya tonge mdomoni au ilikuwaje? Kwa sababu nakumbuka nikikurudisha nyuma nilifanya interview na Gigy, niliona kwamba wewe ndio ulimapproach Gigy mtandaoni. Kwa hiyo ni sahihi mtu akisema kwamba Msomali alimuibia Licky?
Ni sahihi, lakini kitu kimoja, wewe ukienda kumtongoza mwanamke mwenye majibu ya ndio au hapana ni mwanamke. Kwa hiyo wewe unatangaza hisia zako, ila yeye anakurudishia jibu gani? Kakubali au kakataa? Akikataa ina maana hakupendi, akikubali ina maana amelizia kuwa na wewe. Kwa hiyo kama alikubali, basi mimi sina kosa, mimi nilifunguka tu hisia zangu, si unajua, au nimeongopa bro?
Ulifunguka eh.
Ya ni hivyo.
Kwa kipindi ambacho na approach alikuwa yuko na Licky yani.
Sijui, sikuwahi kujua kwamba yupo naye au yupo naye, ila mimi nilisema na hisia zangu. Si unajua mimi siwezi kuficha hisia zangu. Mimi kama mtu nampenda naenda straight kabisa, bwana, 1 2 3, mimi nimekuelewa hivi yani. Ya. Kwa sababu mimi nimenyooka bro, mimi sio mtu wa kupinda pinda mauongo uongo nini, hapana.
Na tangia mwachane mshawahi kuwasiliana labda wewe na Gigy? Kwa sababu mmesema kwamba mtabaki kuwa washikaji, it means kwamba kiroho safi kila kitu kinaendelea. Mlishai kuwasiliana? Kwa sababu hata Gigy ukimchunguza vizuri sio mtu ambaye anakuongelea vibaya kwenye social media. Likija swala la Msomali anapita kushoto.
Kuna kipindi fulani hivi nimemiss sana, unajua unamiss mtu sana. Nakumbuka zile momenti zake zilizokuwepo zile na nini. Mimi nikamtafuta. Ya, nimekumisi. Nakukumbuka bado nakukumbuka. Ya hivyo yani, so tukachati kama message 2 3 hivi, nashukuru kwa kunikumbuka, asante. Hivyo yani yeye anaheshimu sana, yeye anaheshimu sana mahusiano yake. Unajua G ni mtu mmoja ambaye akiwa katika mahusiano kanyooka yani. Ya, akiwa katika mahusiano basi anaheshimu kile ambacho alichokuwa nacho. Hapendagi kukifanya kile yule mtu akose furaha na nini. Umeona bwana, so hivyo tukaishia tu kati hapo hapo, haina noma, fresh.
Kwa hiyo na ukimpigia simu na hakika kabisa bwana, mimi nikipiga simu yangu kwa ajili lazima ukote.
Uongo zambi, nikipiga mimi mara chache sana yeye kuokota. Mara chache kuokota, na inategemea labda yupo na mtu wake, hawezi akaharibu mahusiano yake kwa sasa tena akarudia yale makosa aliyoyafanya kwa sababu yangu mimi ambaye kaachana na mimi kwa sababu zake mwenyewe anazijua. Ushanielewa? So nikimpigaga mimi inakuwa ni ngumu sana kupokea kwa mapema. So asipopokea mimi najua labda ipo na mchizi nini, so unajua ya.
Uko na mchizi.
Ila akinipigia yeye mi faster tu naokota. Kwanza najisikia furaha sana, si unajua.
Kwa sababu gani unajisikia furaha sana?
Si mtu kanikumbuka. Yeye kanikumbuka, unajua sikuwahi kuishi naye kwa ubaya hata siku moja. Kuna mengi sana, mengi ambayo alinifunza, mengi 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 sana nimeyajua kupitia yeye. Kaniweka sawa kwa vitu vingi sana. So atabaki kuwa mtu ambaye bado katika moyo wangu namkumbuka kwa mengi aliyofanya mema. Au sio bwana? Yeye afu ana roho nzuri. Hicho ndio pekee ambacho mimi kinafanya nisimuone mbaya katika macho yangu. Yani hata kama kaniacha, kanikataa nini, yani nisimuone hivyo yani.
Umesema kwamba akipiga simu unapokea faster. Kwa sasa hivi mzee wangu upo kwenye mahusiano ambayo anakufanya usipokee simu ya Gigy. Kwa sababu umesema kwamba wewe ukimpigia yeye simu asipopokea unajua yupo na mshikaji. Kwa upande wako kwa nini inakuwa rahisi? Hatupo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano tutakuwepo. Tutakuwepo. Tutakuwepo na ila kwa sasa
Ila kwa sasa
Tunaendelea kuwepo, tutakuwepo. Tutakuwepo kwa sababu mimi si mtu wa kiume bwana, siwezi nikakaa miaka yote hiyo single au kukaa miaka yote na hivyo, yani ushanielewa.
Inakukata ama imekufanya kwamba pigo la Gigy kukufanya usiwe tena kwenye mahusiano na mtu ambaye ni star?
Hapana, akikaa kwenye njia star yoyote au kazi yoyote ambayo nimeielewa tunaruka nayo baridi tu. Sio sababu yeye, sio sababu ya mimi eti kunikata eti labda niseme eti nisipende tena. Hapana, nitakuwa naongopa bro, au sio bwana? Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na hisia pia, umeona bwana. Kwa hiyo kama itatokea mimi kuwa katika mahusiano na star yoyote au mtu yoyote, basi itajulikana.
Kitu gani ambacho nakimisi zaidi kwa Gigy Money?
Kitu ambacho nakimisi, zile tukikaa, zile tukikutana, si unajua zile management kubwa wanafanya kazi. Sikuwahi kukunja, nilitegemea kwamba ipo siku na mimi nitatoka kwa njia yoyote ambayo naijua mimi. Sasa kitu ambacho kinaniuma kuona watu wanakaa pembeni wanaongea ongea tu vitu vya ajabu, kisa mimi kuwa na Gigy. Sasa haya nishaachana naye, wafurahi sasa, au sio bwana? Mimi maisha yangu yanaenda kama kawaida. Ya, wafurahi wao na roho zao na maisha yao, watajijua wao. Ya, na hapa ninapoongea kama mtu basi alichangia neno lolote, basi kashajijua mwenyewe, kashona dogo kalenga yule, sio unajua jiwe hilo gizani mwanangu.
Haya, furahi.
Ya.
Na yeye Gigy alikuwa anakuonyesha kabisa, oh, na wanakusema nani?
Uzuri wa Gigy, nikwambie kitu, ukiwa naye katika mahusiano, oh, akafunguka ananyooka. Ushanielewa eh? Mtu anakuletea unafiki anakwambia wa Msomali, mtu fulani mnafiki achana naye. Na mimi namuitikia baridi, na achana naye fresh. Oh, Msomali, mtu fulani usidili naye, kaushiana naye fresh, haina noma. Oh, mtu fulani mnunie, anazingua, analeta dharau fresh. Si unajua zile, na anakuonyesha kabisa, unaona, au anakuambia bwana mtu fulani leo kanipigia bwana, anachokiongea naona anataka kuingilia mapenzi yetu. Kwa hiyo mimi wote yani wako hapa na wajua fresh. Yeah.
Na kukutana nao utawakazia au kinafiki?
Mimi ningekutana nao zile zile udugu wa mijino tu mwanangu. Mambo Msomali fresh kama fresh kama unajua zile unawachekea tu. Adui yako kishamjua akupi shida. Ya, kwa sababu si unajua yule mtu fulani mnafiki, kwa hiyo unamwangalia tu, unamchora nini 1 2 3, lakini akili kichwani mwako uishi naye vipi? Ya.
Msomali umeanza kitambo, najua kwa watu ambao tunafuatilia Singeli tunafahamu. Na hapo umezungumzia kwamba umefanya muziki na kina D-Voice kipindi hicho Mpotemeke na nini. Hivi hustling zako mpaka sasa hivi una muda gani? Na kwa hiki ambacho umezungumza inamaanisha kwamba ni sahihi tukisema kwamba kuna watu ambao wanampiga vita Msomali katika upambanaji wake.
Ni kweli kuna watu wanapiga sana vita bro, wengine wakubwa, wengine wadogo, kwa nini uende juu? Wengine wakubwa, kwa nini utufuate juu? Ushanielewa? Vita ni kawaida katika swala la kutafuta ugali. Hiyo ni kawaida sana. Na kuhusu swala kwenye mimi kuwa katika game la muziki hadi leo nina miaka 10. Hadi leo nina miaka 10. Nilitumiwa kwa sababu na Boomplay yangu natumiwa kila miaka. Kwa mfano bwana, una miaka mingapi hadi leo hii katika game, yani hivyo. Juzi kati nimetoka kutumiwa na miaka 10 katika muziki wa Singeli. Yeah.
Na changamoto nyingi tumepitia.
Na changamoto nyingi sana tumepitia, dharau nyingi sana. Umeona bwana, kudharauliwa, ila ni moja wapo ya kazi ambayo mimi lazima nipitie dharau ili mradi baadaye nijifunze kitu. Yeah.
Dharau gani kubwa ambayo ulishawahi kuletewa mpaka Msomali mpaka leo iko moyoni mwako?
Dharau kubwa niloletewa, cha kwanza kuna msanii na mhifadhi kwa jina, msanii wa Singeli, msanii mwenzangu na mhifadhi. Kuna siku alinipigia simu akaniambia, "Oa, nataka nikupe pikipiki ya mkataba uniletee hesabu mwanangu."
Yaani uwe boda boda.
Mimi ni boda boda yani. Si freshi tu mwanangu. Hapo yani cha kufanya wewe unaenda unapiga unapiga zako boda boda, baadaye unaniletea mimi hesabu. Nikamwambia, "Oya, kwa nini unasema hivyo mwanangu? Kwa sababu ya show zako za kampeni au kwa nini?
Leo inakuaje?
Inakuaje?" Nikamwambia, acha mambo yako bro, haya maisha boss. Ujione labda una kindinga nini, unajua naenda bora. Mimi siwezi nikafanya boda boda mwanangu. Japokuwa alikuwa anaongea kama siala, lakini mimi nimechukulia kile kitu kiliniuma. Kwa nini aniseme hivi?
Na kipindi hicho unapambana na muziki yani.
Ndicho napambana na muziki.
Ulishaanza kujulikana kabisa.
Nishaanza kujulikana, ila kuna mafanikio ambayo sikuwahi kuyapata kabla yake nilikuwa nishayapata tayari. Yeah. Na nyingine changamoto zipo nyingi, na nyingine huko yani unajua yani changamoto zipo nyingi sana bro. Yeah.
Ulishawahi kufanya kazi nyingine tofauti na muziki?
Mimi bwana, Nilipomaliza shule tu, kwa sababu shule nilipomaliza nikasoma Wireless pale Temeke pale. Kuna zesheni zikatokea tokea nikafukuzwa, au sio bwana? Nilipofukuzwa shule nikakaa mwaka mzima bila kwenda shule. Nikawa natengeneza masofa. Piga sana biashara ya masofa mwana. Na blaza na fazangu mmoja anaitwa Santela Mtongani pale ya kwa Azizi Ali. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa Ndengereko. Piga sana issue pale, piga sana mafenicha nini, tengeneza sana. Mimi ni fundi mwanangu, fundi, mimi ni fundi.
Kabisa.
Mimi ni fundi sofa mwanangu, sofa nakutengenezea fresh mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Umeona bwana, nikapiga piga pale, nikapiga piga hivyo yani. Na niseme kwamba ndio hiyo kazi yangu ile ambayo no.
Ulishawahi kulala njaa labda katika zile harakati za utafutaji mambo magumu nini?
Ya nishawahi kulala njaa. Nishawahi kulala njaa. Nishawahi mchongo wa uji tu nimesonga, kwa sababu mimi nimeanza kujitegemea, kupanga panga haya mambo ya kupanga na nini mageto tangu nipo form 1.
Kabisa.
Form 1 mimi na geto langu najitegemea. Baba ana hela ya shule sawa, anayo sawa hivyo yani.
Kwa ni kitu gani ambacho namwambia sasa hivi kijana ambaye anapambana, kwa sababu kuna madogo wengi unajua nao wanafuata nyayo zako mpaka sasa hivi wanaona Msomali anasukuma ndinga, tuna roll na watoto wazuri na nini. Kitu gani ambacho unawaambia katika utafutaji wao?
Kikubwa wasikate tamaa, au sio bwana? Alafu wasubiri kikubwa kije. Hicho kidogo ambacho nakipata wanaweza wakameki, wanaweza wakawekeza wakapata kikubwa zaidi. Kwa maisha yetu sisi nimejifunza kitu kimoja kwamba sisi hapa watoto wa Uswahilini, yani watoto wa mitaani nini, unajua tumezaliwa maisha fulani ambayo unajua zile tofauti na wao. Huwa hatupati kwa pamoja mamilioni pa, huwa ni lazima tumeki ili tuyapate yale mamilioni ya pamoja. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri ni kwamba kama kuna sehemu wanapata kidogo, basi wakiweke hicho kidogo chao kitakuja kuzaa kikubwa zaidi. Ya, naamini kwamba wakiwekeza wanaweza kufanya kila kitu. Wakawekeza katika mziki, wakawekeza katika mambo yao, wakajenga, wakanunua viwanja, wakanunua nyumba, wakanunua hivyo yani magari na kila kitu. Ya.
Shukran sana mzee wangu. Sema una swali?
Swali. Kwenye interview nilimsikia Gigy anasema yeye mtu yoyote akimlipa anaweza kuingia naye kwenye mahusiano, anaweza kukubali yani kutokana na ile hela ambayo amelipa. Vipi, kuna namna ambayo wewe umefanya ukamlipa ili uingie naye kwenye mahusiano, ili labda penzi lenu litrend kwenye mitandao?
Okay. Hapana. Mimi sijawahi kufanya hivyo bro. Sijawahi kumlipa eti sijui nifanye kiki, hapana. Na kitu ambacho pekee kinachoniumaga nikisikia mtu au mtangazaji anauliza eti ile ni kiki, au mashabiki wanasema ile ni kiki, kwa sababu naona kama anatuonyesha kitu ambacho mimi moyo wangu na ulikuwa kwake, yani ilikuwa ni yani
Gigy ulimpenda sana.
si mkali yule mkali lazima, mamkali lazima ya hivyo yani. So sikuwahi kumlipa wala hatujawahi kufanya maigizo, hatujawahi kufanya kiki, hatujawahi kufanya ni kitu ambacho kimenyooka. Bwana mpenzi wako, mchumba wangu, I love you so much, tumelala pamoja, tumeamka hivyo yani. Yeah.
Bado unampenda?
Bado nampenda ila si anampenda mwingine. Kwani hiyo haipo hiyo kumpenda mtu wakati anampenda mwingine?
Ipo.
Ipo. So cha kufanya kwamba yani unaomba mtu ateleze tu.
Kwa lugha rahisi kwamba wewe sasa hivi unamwombea Gigy aachane na Liki ili upate ngoma.
Simuombei aachane na yule. Nikimuita dogo sijui itakuwa. Nikimuita dogo ata mind yeye, hata ni mdogo sana kwangu.
Ila ni mdogo kwako eh?
Mimi ni mkubwa bro. Yani tusimame hapo kwamba bwana lete kitambulisho chako cha kuzaliwa hivi, mimi ni mkubwa kwake. Yeah. Na mimi naweza nika yani unajua harakati nilizopitia mwanangu.
Yeah.
Ya, navijua vitu vingi kuliko yeye. Ya, hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo hata nikimuita dogo ni swala la ndio. Sijakosea.
Hujakosea.
Ya.
Gigy akirudi tena sasa hivi kwako safari hii unaweza kumpokea?
Kwa mikono yote miwili.
Kwamba upo tayari Gigy akitaka kuja.
Hakuna baya aliyowahi kunifanyia. Sijui unanielewa? Hakuna baya aliyowahi kunifanyia. Amecheza tu na hisia zangu tu, lakini naamini kwamba baridi tu, haina noma, fresh.
No.
Cha msingi mdogo ajikaze sana, asiteleze.
Asiteleze.
Akiteleza kaumia. Umemsikia mwenyewe akamwambia mimi siwezi kuwa single.
Yeah.
So akiteleza Akili kichwani kwake, atulie.
Atulie.
Aya.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sisi watoto hatususi, yani sisi hatususi.
Sisi bwana hatususi, ni suse.
Eh?
Ha? Mimi mwanangu nilikuwa nakaa na ndugu baki, yani ndugu ambao si unajua sio baba sio mama. Yani unajua ile unasemwa kwenye chakula ili ususe ujichenge wache chakula. Ah, mimi siachi chakula bro.
Mjichenge
Yani hivyo ndo nimejiwekea mimi, sijuagi kususa mwanangu. Sijuagi kususa. Oh, mimi nisuse, yani nisuse kwa sisusi chochote. Sijui moja, mbili, tatu, vyote hivi vitu vitano vyote siwezi kuvisusa, mapenzi, kula, hapana.
Wewe nadhani kwa upande wako Gigy akiwa na Liki, Gigy akiwa na Msomali, ni wapi ambapo kuna mashabiki wengi?
Mashabiki ndo wanajua mwanangu. Mashabiki ndo wanajua, ila kwa muda mchache tu sisemi sana, tamaliza.
Watu wanasema kama ya kwako ilikita zaidi.
Unajua kwa nini? Si watu wengi, watu wakubwa walikuwa wapendi, wengine walikuwa wapendi kutuona, afu sasa wadogo wanafurahi. Alafu sasa wanangua singeli sasa huko hicho kijiji changu cha singeli huko nyuma, baba baruza. Kwa hiyo kulikuwa na makundi kama manne hivi, wasolipenda penzi, wanaolipenda penzi, wanangua singeli, wanaoniambia bwana Baruza baba, unatuwakilisha vyema Gen Z, ngambia fresh wana, msiwazi.
Baruza.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa katika ukubwa sana, kwa sababu ni makundi mengi ambayo walikuwa yanafuatilia ile issue.
Bana, noma sana mzee wangu, sema umeongea kikubwa sana, inaonekana Msomali bwana kwenye masuala ya mahusiano na experience ya kutosha sana.
Na ndio maana nikaongea kauli moja kwamba vipo vingi ambavyo navijua. Vipo vingi ambavyo navijua. Ukiniona hivi utasema dogo janja au sijui nini. Lakini vipo vingi ambavyo navijua katika mahusiano. Mimi nimeanza kuumizwa. Kwanza nimeanza kupenda nipo shule ya msingi huko. Kwa hiyo nimeanza kuumizwa pia nipo huko shule ya msingi.
Kwa kina Gigy ya kawaida.
Kawaida, na ndio maana sijuagi kususa bro.
Sema mchizi kukutana naye unampa hai.
Nimpe hai ya nini wakati mtu anijui sasa? Siwezi kumpa hai.
Hauwezi kumpa.
Siwezi. Kwa sababu anijui. Utamshobokea mtu ambaye hakujui. Akikukataa mbele za watu, hujazalilika. Oh, vipi bro? Kageukia hivi. Haya, unamlaumu nani? Watu watakuona wewe shobo zako zimekuponza. Kwa hiyo mimi siwezi.
Ila ukimkuta yeye na Gigy, Gigy utamsalimia au utampandisha vio.
Nikimkuta yeye na Gigy, nikimsalimia Gigy, anaweza pia akanikataa kwa sababu yupo na mtu wake. Ili asimuumize mtu wake, ni lazima aonyeshe reaction fulani ya kunikataa. Sawa eh? Sijui umenielewa? Ila nikimkuta peke yake na nitakuwa na amani kwamba ataweza akakubali tano yangu, salamu yangu, kwa sababu naamini yuko peke yake, hakutokuwa na attention yoyote ya kumuumiza mtu yoyote.
Nimekuelewa. Bana, noma sana. Au kuna kitu chochote ambacho unataka kuongea kuhusiana na Gigy afu sijakuuliza?
Mimi naona hapa cha kuongelea ni kuhusiana tu na ngoma ya Mamkali tu.
Mkali.
Inaendaje basi? Hayo mengine tushaongea sana, tushazungumza sana.
Hivi inawezekana ndio goma bora la Singeli mwaka 2025?
Mamkali ndo ngoma ya Singeli 2025. Hasa nitajie ngoma gani nyingine? Nitajie wewe. Nitajie wewe. Wewe unafuatilia Singeli mwanangu?
Nafuatilia.
Ya, nitajie, niambie bwana, goma la Singeli 2000 na lilofunga mwaka 2025 ni ngoma fulani, sio Mamkali.
Kweli maana hata namba zinaongea unajua.
Namba zinaongea bro, kila siku namba zinaongezeka huko Mabomplay wapi, unajua mahela anazidi kuingia hivyo, yani mashow nini. Mwenyezi Mungu nishote anasaidia. Mwenyezi Mungu ukasikia kilio changu, naomba Mwenyezi, niliomba sana ije kuwa kama hivi siku moja.
Na ndo
Mbali na Makabila ameanza muziki.
Mimi na King Dula.
Au unakubali kama Dula ni king?
Si my brother, yule brother katika game ametutangulia sana, ila mimi Dula nilianza kumjua muda tangia kipindi hicho show za Mkubwa Fella, anagombania udiwani Kilungule, ye DJ wake kidogodogo, mi DJ wangu na mwanangu fulani nilikuwa nimeanza naye tangia kitambo huko, tulikuwa tunakutana sana kwenye mashow.
Mwenyewe ametutangulia.
Ile ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa nakumbuka nilikuwa nasoma form 2, umeelewa?
Kabisa.
Kwa sababu nimeanza kuimba ni form 1, umeelewa? Kwa Hiyo mimi nilikuwa naendaga kwenye matamasha yale, kwa sababu kule Mbagala si ndio kwetu. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye sana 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 hivyo, yani tunakutana kwenye mashow, umeona. Kwa hiyo yeye naweza nikasema yeye ndio wa kwanza na ndio wa kwanza kutoboa kabla yangu, ni hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye inabidi tumpe heshima yake. King Dulla Makabila.
Na sasa hivi vipi, mnachonga?
Tajiri. Eh?
Mnaongea sasa hivi na Dulla?
Eh, tunaongea. Ah, blaza huyo tunaongea. Tunaongea my brother Dulla Makabila.
Mimi na swali hapo kwa Dulla.
Eh.
Dulla bana, mafanikio yake ni makubwa, anaonyesha magari kwenye mitandao ya kijamii, sijui kanunua gari ile. Ni kweli muziki wa Singeli unalipa kiasi hiki?
Eh, mziki wa Singeli unalipa bro. Eh, ni mziki wa Singeli unalipa. Chochote ambacho kina mafanikio lazima kiwe na maugumu. Ukiona vitu vina ugumu sana ujue ndani yake kuna nini? Kuna mafanikio. Kwa hiyo ukiona watu wanatia sana figisu figisu katika mziki wako au katika hili game la Singeli, na ujue basi ndani yake watu washaona mbele kuna nini? Kuna mafanikio. Kwa hiyo mziki wa Singeli una mafanikio na mafanikio yake hata mimi pia nayaona, kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kuwaza nitamiliki gari, lakini leo hii namiliki gari. Sikuweza kumiliki nitamiliki viwanja, lakini leo hii namiliki viwanja.
Ah, tuna hadi viwanja mzee wangu.
Ah, kawaida mwanangu, unajua mchongo wa kuwekeza.
Eh.
Ya, sikuwahi kuwaza kwamba nitamiliki studio, lakini leo hii nina studio yangu hivyo, yani kwamba naona hii hela ipo huku.
Eh.
Ya, hivyo yani.
Na kuna wasanii wengi sana wa Singeli unajua ambao wanakuwa wanazungumzwa. Kwa upande wako top 5 ya wasanii bora wa Singeli muda wote, ukiachana nao ambao wapo kwenye generation yako.
Okay. Ah, wakali wapo kibao. Nikianza kuwataja hapa wengine wataona ah, hujatutaja ehe, lakini wakali wapo kibao, wenyewe wanajijua. Eh, na hata nikiongelea wakali mashabiki wenyewe wanajua, ah, Msomali kamlenga mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, kwa sababu hao ndo tunawajua sasa hivi wapo katika fomu nzuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawakubali sana. In short, familia yangu ya Singeli yote naikubali kwa sababu wanaishi maisha fulani ambayo yapo ya umoja na kila kitu, na wanapambana sana ili mradi wafikie malengo ya hivyo yani.
Hivyo unachapa bakora mzee wangu zile?
Eh, hizo tunapiga sana kwenye show hizo. Tunapiga sana. So unajua mchongo wa vibe. Kwa hiyo tunapiga sana kwenye show hayo mabakola nini unajua ya.
Kuna miongoni mwa watu ambao wanatoa comment kuhusiana na MC Zomo Fan ambao wanamuitaga Bigi. Wengine wanasema kwamba ni Kwanza.
Yaani imani. Wacha wananiuma.
Wengine wanasema kwamba MC Zomo Fan bwana hapewi heshima yake ambayo anapaswa kupewa kwa sababu muziki kauanza kitambo na anaujua. Kwa upande wako MC Zomo Fan unamzungumzia?
MC Zo mkali. Inabidi apewe heshima yake. Yaani mimi hapa naumiaga sana kuona mtu apewe heshima yake. Oh, yule mkali mwanangu, yule kaanza mziki muda au sio bwana? Eh, kaanza na bakola, alikuwa anaimba bakola au sio? Sasa hivi anaimba laza, ndo kama hivyo watu wanakubali. Kwa hiyo yule inabidi apewe heshima yake yani. Yaani tena sana. Tena watoto ambao wanaita dharau au wanamletea dharau yule da wanapata dhambi na wanaweza wakalaaniwa kwa sababu unajua hata kijijini hivi kwa mfano kuna wazee wale wazee wa kijiji wale ukiwaletea dharau unaweza ukalaanika mwanangu, hivyo yani.
Kabisa. Sasa mzee wangu unajua sana kuimba Bongo Flava, unalijua hilo?
Ah, mimi napita humo mwanangu. Napita, unajua kwa nini? Kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa ni Bongo Flava zamani. Huko wengine tumekuja baada ya kuona tutupo tupu. Hivyo, lakini mimi naimba Bongo Flava.
Ngoma gani ambayo unaweza ukatufungia nayo ya Bongo Flava?
Ngoma Bongo Flava ambayo naweza nikafungia nayo? Ni ngoma gani jamani? Je, ngoma zipo nyingi sana ambazo nazikubali eh? Ngoma yoyote ya Dully Sykes tutafunga nayo hapo kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa na namkubali sana. Ya,
Tufunge nayo sasa hivi au kuna jambo tena? Tufunge nayo?
au sio?
Tufunge na ngoma ya Dully Sykes.
Aya. Okay. Nakwambia usone na kusumbua, mimi nakupenda we. Yale mapenzi ulionipa ndo yanafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, utanitesa we. Kupenda kwako ndo kwanifanya niwe faraja kabisa. Mambo aliyofanya duniani mengi mema, kuna mabaya na mazuri mengi nimesema. Historia kweli ilitokea kwa yatima, Mungu wetu baba lazwe dada yetu pema. Ah.
Hauna mpinzani.
Maliza kabisa na mkali.
Tumalize na mamkali hapa.
Aya, nakwambiaje? Kifo cha mende vingili chali, utamu asali, siku hizi anitisadali, ananiita mkali, kapagawa na misondo mikanyago. Msela itikeli siri mpaka nipige show. Mi ndo nilomfundisha kutoa kitu avute, mi nikamfundisha kwenda klabu tuluke, mi nilomfundisha mapenzi yanavyofanywa.
Mimi nikamfundisha mpaka naita Gigy.
Samahani, swali la mwisho. Nimekuona kwenye ile nani project ya Steve.
Yeah.
Kuna namna amekulipa au umembless tu?
Steve analipa wanangu. Yaani kuna ile sakata lao kwanza la Steve na Clamvevo, sijui nani mwenye hela. Mimi sijawahi kufanya kazi na Clamvevo. Mimi nitaongea kile ambacho mtu nilofanya naye kazi. Steve ana hela mwanangu, Steve analipa fresh, afu ana longolongo. Bwana bosi, eka milioni kadhaa, njoo Msomali, sio unajua si anatia mzigo fresh. Maisha mengine yanaendelea.
Na nasikia ukimtajia bei habagei.
Yaani mule mule yani. Yaani bwana kiasi gani unafanya? Bwana kiasi fulani fresh, njoo location. Unaenda unapewa sare za shule, unabutua, unasema.
Kwa upande wako Steve Mweusi na Clamvevo unaenda na Steve. Yaani ukiambiwa uchague Steve Mweusi na Clam.
Kwa sababu nimefanya naye kazi na nimeona mlolongo wake wa kazi, ana longolongo, yani mambo mengi. Basi mimi acha niende huko nilipokuwa kwa bosi wangu tajiri.
Tajiri.
Ai, Steve Mweusi tajiri.
Shukrani sana.
Asante sana bro.